Tu mbele za Bwana asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu mwaminifu maishani mwetu, hakuna kama wewe Bwana. Mtakatifu wetu ni wewe, mwenye enzi ni wewe, mwenye utukufu wote, mwenye kutushibisha, mwenye kutuheshimisha ni wewe asubuhi ya leo. Neema yako inatosha Bwana, kibali chako maishani mwetu kinatosha Yesu. Wewe unayetupendelea asubuhi ya leo, hatukustahili kuwa hivi Bwana, bali unatupendelea asubuhi ya leo. Maishani mwetu Bwana, sisi ni wakosaji, ila neema yako unatupendelea asubuhi ya leo. Wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni Mungu wa kibali chote maishani mwetu. Wewe ni Mungu unayesema ndiyo na panakuwa ndiyo Yesu. Wewe ni Mungu uliyetengeneza njia jangwani, njia baharini Yesu, Wanaisraeli wakapata kupita. Asubuhi ya leo ni wewe tunakutarajia, hakuna kama wewe. Msingi wa imani yetu Bwana upo ndani yako. Asante Yesu, asante kwa kibali, asante. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Nasema asante, nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Oh, milele na milele. Amina. Sema milele, milele na milele. Amina. Sema milele, milele na milele. Amina. Milele, milele na milele. Amina. Milele, milele na milele. Amina.
Tuamini tuombe. Baba Mtakatifu, Mfalme wa ajabu, ninakukimbilia asubuhi ya leo Jehova. Baba, tutakase sisi maisha yetu Jehova. Tumefika hekalu lako Bwana, tunakuhitaji Mungu wa Israeli. Asante Bwana kwa neema yako, kwa sababu umetuongoza wiki mzima. Nasema ni asante Mungu wa ajabu. Ninakupa sifa na utukufu kutoka kwako Baba. Nalete kanisa lako mikononi mwako Baba. Takasa kanisa lako, shuka Jehova, tuketi na wewe Jehova, tunene na wewe mchana huu wa leo Jehova. Nalete ibada hii ya kwanza mikononi mwako Baba, takasa na neema yako Jehova ishuke katika kanisa lako. Idara yote nalete mkononi mwako Jehova. Simama na watoto wako Jehova Jire. Nasema ni asante kwa neema yako. Kwa Sunday school simama Jehova. Kwa kanisa lako simama Jehova, hata wazee nalete mikononi mwako, hata wamama nalete mikononi mwako, hata wenye wanakuhitaji simama nao mchana huu Jehova. Asante Bwana kwa neema yako. Asante kwa sababu umetuamsha na kutuongoza wiki mzima, na kushukuru Mungu wa Jehova. Nasema ni asante kwa utukufu kutoka kwako Baba. Asante Mungu wa huruma, ninakuinua na nakupenda Mungu wa ajabu. Jehova, takasa kanisa lako, shuka na kwa uwepo wako. Tengeneza kanisa lako Mungu wa Israeli. Sije yenye sijaomba Baba, wewe ndio utaomba katika kanisa lako. Simama katika kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba. Amen.
Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina.
Imani ya Mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wa pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka mahali pa wafu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu lililo moja, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele. Amen. Thank you, praise and worship. Thank you, intercessory prayer. Good morning, church. Good morning once more. Yes, this morning I'm saved. My name is Sami Wanjala, and I'm glad to be here today, 5th of July, 2026. So I'll take this opportunity to welcome all of us in the house of the Lord. Feel welcome. Just greet your neighbor on my behalf and tell them that you are welcome. So I take also this opportunity as our time is going, I would like to welcome our church choir to come and praise God with a song. Church choir, please. Welcome. This is the day the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it.
Thank you, choir, for that song. God bless you so much. Let us clap for the choir once more. I now request us to be standing as we are going to hear the word of God that will be read to us by Madam Naomi.
Good morning, church. Praise God. We are going to read from the book of Nehemiah, chapter 10, verses 28 to 39. I'm going to read. And the rest of the people, the priests, the Levites, the potters, the singers, the Nethinims, and all they that had separated themselves from the people of the lands unto the law of God, their wives, their sons, and their daughters, everyone having knowledge and having understanding. 29. They cleaved to their brethren, their nobles, and entered into a curse and into an oath to walk in God's law, which was given by Moses, the servant of God, and to observe and do all the commandments of the Lord our Lord, and his judgments and his statutes. 30. And that we would not give our daughters unto the people of the land, nor take their daughters for our sons. 31. And if the people of the land bring ware or any victuals on the Sabbath day to sell, that we will not buy it of them on the Sabbath or on the holy day, and that we would leave the seventh year and the extortion of every debt. Also we made ordinances for us to charge ourselves yearly with the third part of a shekel for the service of the house of our God. 33. For the shewbread, and for the control meat offering, and for the control burnt offering of the Sabbaths, of the new moons, for the set feasts, and for the holy things, and for the sin of offerings, to make an atonement for Israel and for all the work of the house of our God. 34. And we cast the lots among the priests and the Levites and the people for the good offering, to bring it into the house of our God, after the houses of our fathers, at times appointed year by year, to burn upon the altar of the Lord our God, as it is written in the law. 35. And to bring the first fruits of our ground and the first fruits of our whole fruits of all trees, year by year, unto the house of the Lord. 36. Also the firstborn of our sons and of our cattle, as it is written in the law, and the firstlings of our herds and of our flocks to bring to the house of our God, and to the priests that minister in the house of our God. 37. And that we should bring the first fruits of our dove and our offerings, and the fruit of all manner of trees, of wine and of oil, unto the priests, to the chambers of the house of our God, and the tithes of our ground unto the Levites. The same Levites might have the tithes in all the cities of our tillage. 38. And the priest, the son of Aaron, shall be with the Levites when the Levites take tithes, and the Levites shall bring up the tithe of the tithes unto the house of our God, to the chambers, into the treasure house. 39, and the last verse. For the children of Israel and the children of Levi shall bring the offering of the corn, of the new wine, and the oil unto the chambers where are the vessels of the sanctuary, and the priests that minister, and the potters, and the singers. We will not forsake the house of our God. And that's the word of the Lord. God bless it.
Thank you, Madam, for the reading. Let us The word of God. Thank you so much. God bless you. And now I welcome Emmanuel Senku to come and sing a hymn for the Lord. It is on our bulletin. You can join us. I need thee every hour.
I need thee every hour, most gracious Lord. No tender voice like thine can peace afford. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. I need thee every hour. Stay thou nearby. Temptations lose their power when thou art. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. Need thee every hour. In joy or pain, come in the abide, all I need. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. I need thee every hour. Teach me thy will, and thy promises in me fulfill. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee. I need thee every hour, most holy One. Oh, keep me thine indeed, thou blessed Son. I need thee, oh, I need thee. Every hour I need thee. Oh, bless me now, my Savior. I come to thee.
Thank you so much. So thank you so much, Reverend. God bless you so much. And now it's my humble time to hand over the program for the notices. Have a nice CED day. Thank you.
Yeah, let's clap for our program. Thank you so much, Brother Sami, for the program. Kuna matangazo machache.
One, baptism class continues every Saturday from 8 to 10 a.m. Every Saturday. And I want to ask wale watu wazima tuchukue this opportunity so that December period tupee nafasi watoto. So please come for classes are going on every Saturday from 8 to 10 a.m. 25th of this month shall be assessment and inspection for CMF, CWF, and widows classes at AIC Chorwet. So the groups to prepare for that inspection and assessment on 25th. On 9th of August this year, our choir will be doing a launching of their songs. So we want to prepare so that we can have a target of 1 million that day. So today the council are sitting down to prepare to strategize towards that launching. So let's pray for them na pia tujiandae for that day. Today is CD day, so every program nafikiri nimeona watu wamejifanyia accordingly na inapendeza. Sadaka last week, first service 1320, second service 7320, Sunday school 1380, total 10,020 shillings. Pay bill 8,893, Sadaka 11,339, Bethany 1,400, Berea 400, Baraka 670, Jerusalem 400, Gethsemane 630, Emmanuel 500. Grand total of our offering last week is 34,252. Wale ambao tuliweza kupledge kuhusu viti, tayari tumepata viti 120 ya Sunday School. Tupigie Bwana makofi. So tayari imenunuliwa 120. Na kama ulipledge, please maliza deni lako leo so that tuongeze hizo viti. So tayari tumepata 120 na tunashukuru Mungu sana. Kwa hivyo nataka nimwalike mchungaji aweze kudedicate viti kisha aweze kumuombea mhubiri na itakuwa ni vizuri. Na kama kuna watoto wa Sunday school watachukua viti wakienda kuvitumia. Karibu sana mchungaji.
Praise the living God. How are you, church? It's good to be back again. I was unwell a bit, but thank you for your prayers. God has been gracious and good. I'm well, kicking and strong in the Lord. We're going to pray for the chairs for our children. And church, we want to sincerely thank you for doing this. And before we pray for these chairs, I want to read for you the Word of God, so that we know everything we are doing is according to what God has revealed to us. Let us not fall into this pitfall. A church that neglects its children neglects what God has commanded. And I think as a church, we are taking very seriously the children ministry in investing into our children, because these children are our future. 50 years from now, Obole will not be here. Dave will not be here, definitely. Most of us will not be here. But the children we are dedicating this church for will be here. When we invest in our children, we are investing in the kingdom. Because these children will be the future church leaders. They will be the future pastors here. They will be missionaries across the globe. And as we do this, it will bring glory to God. There's a story in the Bible in 2 Kings chapter number 17. 2 Kings chapter number 17. 2 Kings chapter number 17. And when you go home, I want you to read that story as it flows. I want to read for you only 3 verses.
Second Kings chapter number 17, from verse number 25 all the way to verse number 41. But I want to read for you from verse number 37 to 41. It is a long story of a people who are struggling with the realities of life. But as they struggle with those realities, there's something that they forget. They take it for granted, the fear of the Lord. Verse 37 says, "And the statutes, the ordinances, the law, and the commandments which he wrote for you, you shall be careful to observe forever. You shall not fear other gods." Verse 38, "And the covenant that I have made with you, you shall not forget, neither shall you fear other gods." Verse 39, "But the Lord your God you shall fear, and he will deliver you from the hand of all your enemies." Verse 41, "However," is it projected there? "Rather worship the Lord your God." Verse 41 says, verse 40 says, in the New King James Version it says, "However, they did not obey, but they followed their former rituals." And then what was the result? Verse 41. Even while these people were worshiping the Lord, they were serving their idols. To this day, waliambukiza nini kwa watoto wao? To this day, their children and grandchildren continue to do as their ancestors did. If we neglect our children, we are passing on that trait to our children. A sorry story. They passed on idolatry to the children. What are we passing on to our children? We are going to pray for these chairs, and we pray for the children who are here so that they go to their Sunday school. We are passing on this to you. We are passing on the fear of the Lord. We are showing you that it pays to serve the Lord with our substance. Na sio viti tu tafadhali, tunahitaji viti zaidi ya 200. Kama we need around 200 chairs. So we need more chairs. Let's invest in the kingdom. Amen. So let's pray for these chairs. Na kama kuna watoto wako hapa, nitaomba wakuja huku mbele. We pray for them even as we also pray for the chairs. All children who are here, I want us to pray for you. Please, let's pray for these chairs. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we want to thank you because your people have given this for the glory and honor of your name. We want to thank you, Lord, because we are passing on this to our children and our grandchildren to show them that it pays to serve you, to invest in your kingdom. We pray that all those who gave of their substance, you bless them abundantly, and those who are pledged to, we pray that they will give, and those who are planning to give, we pray that Lord will speak to them. We want to thank you, Lord, that even as these children will be using these chairs, it will be for the glory and honor of your name. And so we dedicate these chairs before you and in your presence and for your use, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Watoto wale wako hapa tafadhali. Do we have any children in our midst? No children. Maybe the second service. It is my pleasure to welcome our chair, Elder David, who will be ministering with us today, and he'll be talking about the covenant. Let us pray and join hands as we welcome the servant of God. Father, in the mighty name of Jesus Christ, I want to thank you so much because you are a faithful God. May you use your servant for the glory and honor of your name. In Jesus' name we pray. Amen. Welcome, sir.
Praise God, church. Amen. I'm born again. Christ is my personal savior. This morning, I welcome you to the house of God for our sermon of the day, Making a Covenant with God. If you read the Bible from the book of Genesis, God initiated covenant with his people. But from the book of Nehemiah, I came across an interesting story that I want us to share together and learn something as we celebrate the CED Day today. We know the book of Nehemiah was written by Nehemiah, and this comprises of the children of Israel who had come back from captivity from Babylon. From chapter number 1 to chapter number 6, Nehemiah and the people are building the walls. So what are we saying? They addressed the emergency. They did what was emergent. What was emergent was the constructions of the wall of Jerusalem. Chapter number 7, Nehemiah is appointing the leaders of various departments. I want us to go to chapter number 8. Chapter number 8 is very important, ya kwamba tunaposhughulikia mambo ya kimwili, what is physical, it is important tushughulikie pia mambo ya kiroho. Bwana asifiwe. In chapter number 8, are you there? Yeah. Nehemiah, shidani na topic, at least the topic now we have. Let's go to the scripture. You see in chapter number 8 verse 1. Baada ya kujenga the walls kama hiyo fence ya shule, sasa ndani wamemalizana naye. Wakarudi sasa kwa mambo ya kiroho. Na kulikuwa na mtu aliitwa Ezra the priest. So all the people came together as one in the square before the water gate. They told Ezra, the teacher of the law, to bring the book of the law of Moses, which the Lord had commanded Israel. They have verse 2. And so what happened? So the first day of the seventh month, Ezra the priest brought the book of the law before the assembly, which was made up of men and women, and those who were able to understand. Verse 3. He read it aloud from daybreak till noon. Walisoma masaa mangapi? Na hii yetu tunasoma masaa mangapi? Wakasoma kuanzia asubuhi mpaka noon. He faced the square before the water gate in the presence of men. All the people listened attentively to the book of the law. Verse 4. Ezra the teacher stood on a high wooden platform. Kama hapa sasa. Nafikiri ndio ilifika wakaunda kitu inaitwa stage. Wakaundia hiyo stage juu ndio asome neno vizuri. Beside of his son stood, hao watu wakasimama. Verse 5. Wakasimama. Ezra opened the book, all the people could see him because he was standing above them. And as he opened it, the people. That is why tunasimama hapa kwa kanisa wakati neno la Mungu linafanya nini? ECD ni neno la nani? La Mungu. That is why we stand up during the reading of the word of God. All the people. And verse 8, verse 8, verse 8. Yeah. So, verse 8, they read the book of the law, making it clear and doing what? Giving it meaning so that the people could do what? Could understood what was being read. Hawa ni kazi ya hawa, to make it clear to us so that we can understand. So baada ya kujenga ukuta, the most important priority was their spiritual life. Amen. Amen. Verse number 9. How did the people respond? How did the people respond? Verse chapter number 9, verse 1. How did they respond? Chapter number 9, verse 1. How did the people? On the 24th day of the same month, the Israelites gathered together. Sasa kusikiza neno tu kila siku haisaidii. It has to bring transformation in your life. Watakuwa wanasoma neno la Mungu from January to December, but there must be a transformation. Hata tunaona transformation kwa maisha yao.
Sackcloth and putting dust on their head. Verse 2. Those Israelites decent had separated themselves from all the foreigners. Wakawa wamejitenga na watu ya hiyo nchi. They stood in their places and did what? And confessed their what? Their sins and the sins. Wakati unatubu, usitubu yako peke yako, tubu mpaka ya baba yako, hata na mama yako. Kuna kitu inaitwa in the spiritual life kukata kitovu. Unajua kukata kitovu? Utazaa mtoto na utakata nini? Umbilical cord. Unajua kuna umbilical cord ya dhambi. Unaweza inherit vitu ya baba ya kwenu. Make sure as you confess your sins, confess ya mama yako na ukate kitovu. Maana Yesu alisema yote amefanya nini? Hakikisha confess the sins of yourself and those of your ancestors. Kuna zingine unashangaa zinanifuata ama zinakaanga aje? Hiyo ni ya siku ingine. Wacha kuanza kunong'oneza, wacha kwanza. Bwana asifiwe. Wakatubu, verse 3. So they stood where they were and read from the book of the law. A quarter of the day, I spent another quarter in confession and doing what? And doing what? Worshiping. Kumbe kusikiza neno haitoshi, lazima ilete matunda katika maisha ya nani? Yes. Kukaa kwa class ya CHF na kuvaa koti haifanyi nini? Pastor, haifanyi nini? Haitoshi. Lazima tuone matunda ya mafundisho ndani ya maisha yetu. Ni vizuri kuvaa suti ya buluu kama hii, sawa? Ni vizuri kuvaa hii ya youth, sawa? But the thing is, is there transformation in our spiritual? Sasa wewe unavaa nguo kama hii, ngoja kidogo, tunaenda haraka hii, ngoja. Verse 38, 9 chapter 9 verse 38. Hao watu wa baada ya hiyo tumeona wametubu na wamefunga maisha yao, wamesikiza neno la nani? La Mungu. Ni katika verse 38 anasema, in view of all this, walifanya mambo kadhaa. They prayed, they confessed their sins. Ukifuata hapo chini kwa hiyo chapter, they prayed. They prayed. Na mwisho pale 38, in view of all this, baada ya wao kufanya kazi yote hiyo, walifanya nini? Making a binding. Wakafanya sasa agano na Mungu. The binding agreement, putting it in writing. Wakasema mtu wa kwanza, kwa sababu ni nani? Mtu wa kwanza and our leaders, our left, and our priests are fixing their seals. Unajua zamani hakukuwa na seal, ulikuwa unaweka nini? Seal. Tuone mna kina nani hawa? Chapter 10 verse 1. Wa kwanza ni nani? Political leaders. Those who sealed it were Nehemiah the guy. Sasa political leaders wakasema mimi naweka seal. Wakasema twende verse 10. Twende verse 10. Wachana ni majina, wakaandika majina. Sema kwa hii kanisa wa kwanza ni nani? Chairman. Chairman anaweka nini? Saini. Wa pili other associates. Arudi tu kidogo. Nafikiri ni basi. Nani hapo juu? Wapi wahubiri nani? Hebu niangalie kibaya. Verse 9, verse 9. Baada ya chairman ni nani? Utalema itenge na nani? Wakule akaweka sei. Na nani ya pili? Hawa koko, nani mwingine? Wa viongozi. The Levites. The Levites. And the number category 3, the leaders of the people. The spiritual leaders. Kina Sami sasa, kina Mrs. To, wote tunaweka nini? Sahi, And the rest, alafu Biblia nini bwana unakiona? And the rest of kumbe una belong kwa others. Una belong kwa others. We, anyway, usibelong kwa others. Tafadhali usiingie kwa hii kikundi wanaitwa Wote tunaweka agano. Abiding agreement. Abiding agreement. And those all who separated themselves from the neighboring people for the sake of the law of God, together with their wives and all their, hata watoto wenye vijana na wasichana wenye mko hapa, kila mtu akaweka nini? Sei. Why are they making the commitment? Kwa nini wanaweka agano na Mungu? Na si Mungu ndiye ameanzisha, ni kina nani wameanzisha? Wao wenyewe wakasema hapana, tuweke agano leo ya kwamba sisi wanafanya agano kujitolea kwa Mungu. Bwana asifiwe. Why are they doing that? Rudi kwa slide yetu slide number after the introduction. Okay? Okay, number one hapo. The people responded, tuendelee bado hiyo tumemaliza. Saa hii tunakimbia unajua. Ngoja anza moja moja. So, result of spiritual maturity. Number one, they made a binding agreement to God through, number one, they offered, walijipeana wenyewe kwa nani? Kwa Mungu. They offered themselves to God. Number two, they dedicated themselves to God. Number three, they committed themselves to nani? To God. Number four, they were willing to be accountable in their lives. Ya kwamba maisha yangu ninakubali wafanyie audit. Unajua maisha ya Mkristo, ukishavaa hii nguo ni unasema usikiza vizuri. Usivae maridadi. Kuja. Si mimi watu na aje mwenye alikuwa wewe kuja kuja. Sisi wenye tumevaa hii. Hii ni agano na nani? Hii ni agano na nani? Na Mungu, ya kwamba tunapeana maisha yetu. Ulikuwa unajua ama ni fashion ama ni uitwe mwana ya Yesu? Hey, my friend. Yeah? We are offering. Sasa kabla hujaingia hapa, sisi tulijifunga na vitu yetu, tumejifunga na basi tushajifunga na chapu, si ndio? Sasa hapa we are offering ourselves to who? To God. Number two, we are dedicating. Sio mnaombewa hapa. Hey, we are dedicating yourself to? You are committing yourself to who? You are willing to be accountable. Kubali kuulizwa kwa nini jana ulionekana kwa baa? Kwa nini jana ulionekana ukipita shwari? Account. These people were willing to be accountable. Number five, they were taking what? They were taking what? Unakubali kuchukua majukumu ya hii kanisa? Ama ulikuwa unavalia nani? They were willing to be responsible, to take the responsibility. Yaani tutawajibika kwa kila kitu kwa sababu tumefanya agano na nani? Na Mungu. They were willing to be dependable. Uwe mtu wa kufanya nini? Wa kutegemewa. Usikuwe mtu wa kufuatwa fuatwa. Tunakufuata na wewe mama ya CHF. Oh, sasa unajua ungetoa pesa ya kiti sasa. Hey, nani umekula kiapo na hapana. Na sasa unajua unakuja hapa ngoja kidogo next week, eh? Haya, kaa hapo tu, kaa hapo tutaendelea.
They offered themselves to God. They dedicated themselves to God. They were committed. They are willing to be responsible. They are willing to be accountable and to be dependable. What were the characteristics ya hiyo watu? Twende chini sasa. Wacha tumemaliza hapo. They were the political leaders. Niko na dakika 5 6 na andika nitasema nini. Niko tamu leo. Characteristics number 1. Walikuwa wamejitenga. Walikuwa wamejitenga na watu ya hiyo nchi. Walisema hatutajichanganya na miungu ya hiyo nchi. Sasa ametusomea hatutajichanganya na miungu ya hiyo nchi. Hata sisi tumetengwa na ulimwengu. We are set apart. Hebu turudi kwa wewe, una haraka bwana, yako na haraka yako. Hebu twende kwa Bible. James chapter number 4 verse 4. Na uandike First John chapter number 2 verse 15. Hizo zinatosha for that particular. Tutaona hiyo ingine tukirudi. James chapter number 4 verse 4. Pastor, wewe umefika? Na ukwame huko. Characteristic yao number 1, they were set apart. Tumekataa. James chapter 4 verse 4.
James chapter 4 verse 4. You adulterous people, don't you know
Haya, ndio hiyo verse. Don't you know that? Don't you know that? Friendship with the world. Tukubali wapendwa, sisi tuliitwa kutoka dunia, tukubali. Hatuwezi kuwa marafiki wa Mungu na sisi ni marafiki wa wapi? Si mimi nasema. Friendship with the world is enmity to who? To God. And therefore, anyone who chooses to be a friend of the world, automatically when you again is equals. If you become a friend of the world, kama wewe ni darling ya huko nje, ujue wewe ni adui wa nani? Na ndio katika First John wanasema do not love the world. Na Biblia inasema do not love the world. Tusifanye nini? Haya, our next point, characteristics number 2. They have knowledge and able to understand. Andika hapo, have knowledge and able to understand. That is Nehemiah. Ukiangalia pale walisema watu wote wenye walijicommit had knowledge and understanding. That is why hii kitu unapelekwa darasa kwanza to gain what? Knowledge and what? Understanding. Point number 3, characteristic number 3, they were committed. Andika tu kama tunarudia ile ya kwanza. They were responsible. The next one, have a burden for the things of God. Yaani ukivaa ni kusema nina moyo wangu nina uzito sana kwa mambo ya Mungu. Ukifika mambo ya Mungu sifikiriangi mara mbili. Sifikiri mara mbili. Niko na uzito sana ya mambo ya Mungu. That is why nikisema mambo yote ya Mungu hapa kuna wengine wanachukulia very easy. Kuna mwingine anasema hata hainihusu. Hiyo ni akina pastor. We must have a burden for the things of namba ya mwisho. And they were what? They were generous. They were what? Generous. Wakati tuko generous, haya, watu walifanya promise ya mambo matano. Promise ya mambo matano. The promises that they made to God. Number 1. Tuko na dakika 4. We shall finish. It's okay. Promise number 1. To follow and obey the Holy Scriptures. Walikubaliana ya kwamba neno la Mungu litakuwa kipaumbele kwa maisha yao.
Kimbia kazi, hatutaishi peke yake kwa hivi vitu tunasoma, bali tutaishi kwa sababu ya neno la Mungu. Neno la Mungu lita affect their lives. Whatever they do, they must console what the Bible says. Walifanya agano kwamba neno la Mungu litakuwa kipaumbele. And this is what we have to make. Sisi kwa neno, hebu semeni yenu.
Na kila mfanyalo
Na kila mfanyalo, unajua unaapa.
Tendo.
Unajua mnaapa. Nyinyi mnafanyanga dara gani? Kila mfanyalo kwa neno, kwa tendo, fanyeni. Na mnacheka sasa. Oh. Na yetu wase Basta. Ngoja tufike hapo. Tumemalizana nao waneno. Na wale watoto wadogo wanafanya nini? Ni agano tunafanya na Mungu ya kwamba neno hili litakuwa kipaumbele. Lakini wewe wiki mzima inaisha hata neno lenyewe hujasoma. Lakini wiki haiwezi isha bila wewe kuingia Facebook. TikTok kwa hata jana. Lakini wiki itaisha bila wewe kufungua even a single chapter in the Bible. Na mtu alisema if you read the Bible every 4 days, beyond 4 days, that word starts to transform your life. Yes. Na kama huwezi soma jioni, ukiamka asubuhi, si ukutane na Mungu wako. Wewe huwa unakutana na Mungu saa ngapi? Sema ukweli. Umeamka saa 1 umelala, unaenda biashara yako mpaka biashara yako usiku ukilala, ukirudi umechoka. Ulisoma saa ngapi? That is why wewe unaonekana umeng'ara kwa sura, lakini mtu wako wa ndani, your spiritual man is amekonda hapo na kuasha kuu. Maana wewe unakula nyama nje na mtu wa ndani hapo msoto ile ujana. Tunaona mtu ni mkubwa lakini ndani empty. Na Biblia inasema na neno la Mungu na likae kwa wingi ndani ya wapi? Colossians chapter 3 verse, and the word of God may richly dwell in you. In you. Promise number 2. Promise number 2. Maintain appropriate. Maintain appropriate what? Waliapa ya kwamba hawatapeana wasichana yao waoleke kwa mataifa na vijana yao hawatafanya nini? Vijana hao hawatachukua wake kutoka kwa Mayebusi. Hebu tuende hapo Nehemiah chapter number 10 verse 29 I think. Yeah, ni 30. Verse 30, eh? Are you there? Yeah. Nehemiah, wewe dakika nimebaki ngapi? Yeah, hapo. Yeah. Saa imeisha eh. Yeah. Ehe. Unasema nini? Verse 30, we will not give our daughters in marriage to the people around us or take their daughters in. Kwa nini? Ukienda kuoa mtu ya nje analeta miungu ndani ya boma yako. Unaleta miungu. Na sijui kwa nini ni wamama ndio wanaleta miungu. Hebu sielewi. Hebu weka Deuteronomy chapter 3 verse chapter 7 verse 3. Hebu tuweke tuone. Inasema do not intermarry with them. Do not give your daughters to their sons or take their daughters for your sons. Verse 4. For they will turn your children away from following me. To do what? To serve other gods. And the Lord's anger will burn against you And you will quickly destroy you. We kama hujaoa, jua bibi ile we na lady. Sikiza vizuri. Kama wewe hujaoa na angalia ile mtu unaleta kwa maisha yako. We unasikia, unaweza leta mtu unafikiri mapenzi, kumbe unaleta miungu ndani ya boma yako. Na unajua akisha simika miguu, ndugu yangu, imeisha. Wewe iko tabu, unahitaji maombi zaidi. Wala unasikia kibe. Usilete bibi kwa roho, kwa you are failure. Angalia Mungu ya mke na uangalie imani yake. Mambo mangapi? Angalia huyu Suleimani, angalia Suleimani. Suleimani, angalia Second Kings, First Kings chapter 11.
Oh, 5.
Mniruhusu tu leo nifanye tabia mbaya niongeze sana. Mniruhusu.
Away from
11 verse. Angalia, King Solomon, however, loved many foreign women beside Pharaoh's daughter. Akaendelea verse 2 na hiyo. Wachana na hiyo. They were from nations about which the Lord had told the Israelites, you must not intermarry with them, because they will surely turn your hearts after their God. Nevertheless, Solomon aliwashikilia kwa mapenzi. Wewe, akafanya nini? Verse 3. He had 700. Jamaa kichwa yake kiweka hapa. 700 wives and what? 300. Alafu inasema nini? And his wives led them astray. Niliuliza kwa nini nyinyi kina mama mnapenda kuleta mambo mbaya mbaya? Hamuoni Israel, that is why check the God of your passion. Hao wakahapa hatutapeana, giving, living in appropriate relationship. Number 3, wachana tutoke hapo. Number 3, waliahidi ya kwamba wataiweka siku ya Sabato vizuri. Mtu akileta soko siku ya Sabato, wakasema hatutauza wala hatutafanya nini? Hatutanunua. They honor the day of worship. Kama leo Jumapili. Ukisoma basi namba ngapi hapo, nisaidie basi haraka. Verse 31, and the peoples of the land bring in goods or any grain on the Sabbath day to sell. We will not buy from them on Sabbath or on a holy day. We will forego the crops of the 7 year and exactly. Unauliza, wangapi wanaheshimu Jumapili? Umevaa hii nguo. Jumapili ni ngapi kwa mwaka? Ngapi?
52.
Ni ngapi?
52.
Ni ngapi? 52. Hebu mark register yako kwa kanisa 52 unakuja kanisa ngapi? Ukiambiwa umark unakuja ngapi? Ngaira afadhali wewe unakujaga 52 au 52.
100%.
Neema ya Mungu kutosha. Ngaira alama yake ni 52 out of, na wewe yako unakujanga saa ile unataka. Ukikwazwa kidogo ya kanisa siendi. Kwanza wenye wamevaa uniform hizo mbele mbele hizo, hizo ndio zinajua sana kukwaza watu hizo. Hata wanajifanyanga ni watakatifu. Watakatifu wapi? Hata sisi afadhali, hata wewe unajua. Wakafanya agano namba 1, neno la Mungu litakuwa kipaumbele kwa maisha yao. Namba 2, watakuwa na mahusiano mazuri. Namba 3, wataheshimu siku ya nini? Ya nini? Wakasema hata mtu akuja afungue biashara hapo nje, hatutauza wala hatutafanya nini?
Siku ya mtaro. Si ndio? Anasemaje huyu jamaa? Hapa na mboga. Pigia makofi. Pigia makofi sawa. Tunaenda pointi yetu ya tatu. Waliahidi watatoa matoleo kwa ajili ya nyumba ya nani? They will give provisions to support the work of the Lord. God bless you, brother. Huyu jamaa amefanya agano na nani? Ameleta mboga saka. Saka leo itaona moto, ugali leo itaona moto. Giving the provisions to the needs of the house. Maana Biblia inatambua ya kwamba mahali moyo wako iko ndio mahali roho yako, mahali mali yako iko ndio mahali moyo wako fanya nini? Walitoa matoleo, na ukisoma hapo basi namba ngapi na nini, twende hapo kwa Bible tumalize twende nyumbani. 30. 32. For the bread center, lakini tunaona pastor kuna kitu inamiss. 32 inasema nini? We assume, angalia, angalia, wanasema sisi we assume the responsibility of carrying out the commands to give a third of the shekel kila mwaka. Wacha nikwambie, kutoa na kutoa kwa nyumba ya Mungu is not debatable. It is not debatable. Ukishavaa hii nguo ni amasi. Uwe msotaki, uwe aje. Ulijua hii maneno tulijiingiza ndani uwe. Kama unakula meza hapa, ulijitolea, umebatizwa, umeokoka, haina hiyo ni covenant tosha. They will give a third of a shekel each year. Hiyo ni ya kila mwaka. Twende verse 33. Ehe, watafanya nini? Wataleta nini? The bread. Nasikiaje basi? Maana inatamka. The grain offering, burnt offering, Sabbath, helelele, sin offering, atonement, verse 34 hadi twende. We the priests and the people have cast forth garment and our families, hata kwa mafamilia. Nani ataleta nini? Wakapanga program. Wakapanga program bana, wewe hiyo familia ya David itakuja naye Sunday hii. Next wakapanga program familia ya Jona, familia ya nani? Wakapanga program kila watakuwa wanaleta contribution, mpaka wanaleta kuni ya kuchoma, kuni ya kuchoma sasa. As it is written in the verse 35, twende ndani haraka. We also assume responsibility of bringing to the house of God the first one. Si ndio wakati ni agano. Hata kama kama tumemendemende mbele tena sisi. Leta tuendelee. First fruit. It's also written. We bring the firstborn cattle, our herds and flocks to the priest ministering there. To the priest ministering there. So that you know what priest there. Haya, alafu we will bring their storerooms. Yaani kwa store ya kanisa ndio hiyo yetu bwana. Wamekula inaisha. Yeah, house of God to the priest. Wakasema maneno mingi. And we will bring the tithe of our crops. Ni agano. Si tafadhali. Ukivuna mahindi Disemba, si tafadhali. Kanisa si nini? Si tafadhali. Tumeshafanya agano na nani? Na Mungu. We will bring all tithe of crops the Levites for its Levites to collect. Kazi yao tu ni kusanya. Kusanya tu na kuweka kwa store. Na kuweka wapi? Kwa store. Ili fanya kanisa ifanye nini? Ishike. Leo. Na mwisho tunaona tithe up to the house of God to the storerooms of the treasury. Na Bwana huko kwa treasury msituwekee sambala tafadhali. Tobaya oh. Unajua kuna mahali wameweka Tobaya kwa treasury ya anachuna kiasi. Iko tu kwa neema ya sina time na mara ya mwisho. Nataka agano ya mwisho.
Ndio hii. We will not neglect house. Unasikia? Weka agano na Mungu ya kwamba hii kanisa hamwezi achilia, hamwezi ipuuza. Tukipuuza kanisa, familia zetu zitaangamia. Kila kitu tuweke maanani kazi ya kanisa. Jambo la kwanza ni neno la nani? Jambo la pili ni mahusiano. Jambo la tatu ni siku hii ya Jumapili na siku za ushiriki. Jambo la nne ni matoleo. Na jambo la tano anafanya kitu kinaitwa nini sasa? May God bless you. Sasa watu wenye walijiandikisha hapo walikuwa 84. Walikuwa ngapi? Sio kanisa iko mzuri sana. Wewe unaweza jiandikisha leo kwa hii kanisa. Useme TV kuanzia leo kila kitu yenye inafanywa kwa hii kanisa si tafadhali. Si nini? Kama ni kiti iko. Kama ni ujenzi, kama ni wachungaji. Imagine watu 84 wakisema tu elfu elfu, wakisema 2000, ungehangaika hata last week andika hapo kiti. Yaani watu 84 wanajua tu sisi next week ni 2460. Nikuja kwa kazi ya wachungaji inakuwa rahisi. Juzi Mungu alitushangaza kama viongozi. Tukakaa tukapata ujumbe, mtu fulani ametuita. Akakuja akasema, mimi nasikia kupea nyinyi shamba. Ploti ngapi? Hapa tu kwa kona ya kanisa. Tukaangaliana na wazee. Tukauliza Mungu, sasa wewe unatuharakisha aje Mungu? Tumetoka hiyo kazi nyingine hata tumefanya nini? Hoja tukaambiana na wachungaji tutafanya nini? Akasema ile Mungu ameleta tutaishughulikia kwa. Tukakubali kwenda kubagei. Mnatuuzia ngapi? Tukabagei. Mwisho tulimalizia tuko hiyo. Haya, hii ng'ombe tumebagei, hatuna hata kakitu ng'ombe. Tufanye nini? Tukaitana marafiki kidogo, marafiki 20, tukasema tufanye ya haraka haraka. Tukatoa 5,000 5,000 ikajaa 100,000. Tukaenda tukaweka alama ng'ombe yenyewe. Tukasema shikeni hii 100. Tumeweka nini? Na tunaamini nani? Huyo ni Mungu ama si Mungu? Ndio viongozi tuliongea siku ile hapo tukafikiri Mungu hakusikia. Kumbe tumeweka agano na nani? Wewe imagine hiyo shamba ni hapa kwa gogo, kwa kona hii, kwa kona hii. Ploti ngapi? Sijasema.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Sema nguvu za giza zote zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. We have heard the word of God, the word of the living God. It is not an entertainment.
It is a sound that calls us to respond or reject. When the people heard the word of God, they moved and did something. Today is CED Day. Are you moving and doing something for the Lord? The Bible says, tusiwe tu wasikiaji wa neno na kuenda. La, we must take a step and say, we will obey the word of God. We will do as the Lord has spoken to us. I want you to take a moment and just make a prayer in your heart and say, Lord, as we celebrate the CED Day today, we are not just celebrating a program, we are celebrating your direction and your guidance as disciples who should obey your word and do what the word tells me to do, because that is what will bring a difference in our lives. Heavenly Father, in the mighty name of Jesus Christ, we humble in your presence, O God. When these people heard your word, they were so moved. They listened attentively from morning to noonday, and they responded. They responded by making a covenant with you. And today, Lord, we heard from you. I pray that you quicken our hearts to make a covenant of honoring your word, maintaining good relationships, and doing that which will bring glory and honor to your name, not even neglecting your word and your house, O God. I pray that this word will have a big, big space in our hearts, and it will help us to be the people you desire us to be. And even as we celebrate this CED Day, let it be a day when we remember that you charge us to be doers of the word and not just hearers of this word. Help and guide us through the power of your Holy Spirit. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Thank you so much. Let's pray for the offerings as we give and as we go home. We make a covenant with our God. Loving Father, in the mighty name of Jesus Christ, we want to thank you so much because you've been good and faithful to us. We thank you for the privilege of coming in your presence to worship you, Lord, and to honor you. We thank you also for the privilege of giving our substances, our first fruits, our tithes, thanksgiving, and all forms of sacrifices, oh God. We pray that these sacrifices will be a sweet aroma before you. Above all, Lord, we pray that you help us to give our bodies as living sacrifices, holy and sanctified in your presence, O God. That our services and our worship will not just be noise before you, but that it will be a sweet aroma before you. We pray that, Lord, you bless each one of us, the works of our hands, that we will celebrate your goodness all along the week. We want to remember those in our midst who are not feeling well. The Lord, you touch them and heal them by your healing power, because you are Jehovah Rapha, the Lord our healer. We also want to pray for those who are not having means of income and sustainability. We pray the Lord you create means for them, and the Lord will give them joy and comfort. We also want to remember those who are downtrodden, those who are weak and heartbroken. The Lord, you lead them and help them to trust in you even more. Bless us now, even as we break off to go home, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. And now may the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Amen. We have the payment numbers projected on the wall, and you can give if you are doing it during the projection. Sorry, hatukukaribisha wageni. Do we have any visitors in our midst today? Mgeni yoyote, karibuni tena. Mungu awabariki sana. Thank you so much. Praise and worship, karibu sana.
So clear your lane, clear your lane ya viti kama huko umekaa, clear your lane there, isibaki hapo kama hata huko umekaa unaweza toka. In Jesus' name.